Huko nchini Uturuki limetokea tukio kubwa na la kusikitisha sana kwa sababu ni tukio ambalo limehusisha chombo aina ya boti, yani yachi, ikiwa inatestiwa, ni ndio imetoka kutengenezwa tu inaingizwa katika maji, yani baharini, na ikazama. Na habari kamili inasema kwamba katika tukio la kushangaza ambalo limesambaa mtandaoni limeonyesha boti ya kifahari kwa ajili ya kutalii inayorekodiwa kuwa na thamani ya dola milioni 1 sawa na shilingi bilioni 2.5 za Kitanzania ikizama mara tu baada ya kuingizwa baharini katika pwani ya mji wa Zonguldak nchini Uturuki. Tukio hilo la kuzama linaelezwa kutokea katika pwani hiyo maarufu kwa ajili ya watalii, ambapo video hiyo ilirekodiwa na simu wakati boti hiyo iliyopewa jina la Dolce Vento ikiingizwa majini na ilianza kupinduka ilipofika umbali wa mita 24 baada ya kuingizwa majini. Mamlaka ya uokoaji wa pwani pamoja na wahudumu wa afya walifika haraka eneo la tukio, ambapo kwa mujibu wa Boti International watu wanne walikuwa ndani ya chombo hicho ikiwemo mmiliki, nahodha na wahudumu wawili na boti hiyo, na hakuna aliyejeruhiwa kwani wote waliruka majini na kuogelea hadi kuokolewa salama. Aidha, chanzo cha kuzama kwa boti hiyo bado hakijawekwa hadharani, lakini baadhi ya vyombo vya habari vimeripoti kwamba huenda tatizo lilihusiana na mfumo wa uthabiti na wa chombo, ambapo uchunguzi na ukaguzi wa kitaalamu wa mabaki ya yachi hiyo utafanyika ili kubaini sababu kamili ya ajali hiyo.